Nyinyi wenyewe wawili mnashangaana.
Leta mic.
Naam.
Naam.
Asante. Mkuu.
Naam. Sisi tuko ofisini hapa.
Mko kazini?
Ndio kazi yetu hii.
Ndio uwaga mnashangaana hivyo hivyo.
Ndio hivi hivi.
Na hii nini lazima mtupambanishe na watu? Yaani kwa nini iko hivyo?
Kwamba wachekeshaji mkija tu, angekuja askari hapo singesema jamani tuko na SSP fulani fulani na bunduki yake apige pige kidogo. Lakini wachekeshaji watatushtua shtua kidogo.
Atupige sita za ukumbusho.
Hapana.
Shughuli imeanza.
Ni lazima iwe. Ni lazima iwe hivyo. Ni profession pekee ambayo lazima upambanishwe, watu wakuombe laza, hilo la kwanza.
Ehe.
Lakini ni profession pekee ambao watu wanakuuliza, ukiachana na hii unafanya nini kingine? Yaani kwa maana ya kwamba hii ni nini hiki?
Ni nini?
Haiwezi kuwa unaishi kwa kuchekesha watu. Yes.
Anyway, tutajua mengi leo.
Na taifa linategemea tutafunga ndoa na tuwe na familia nyie.
Lakini unajua wachekeshaji pia wanaoa.
Wacha.
Na wachekeshaji wanaoa. Kuna watu wameoa, hata sisi kwetu watu baki kuna mtu kaoa.
Kweli.
Uko serious au uko stejini wewe? Ndio hivyo Kenya yanatokea haya maswala.
Wenyewe shule wameanza, hata hawajasema ni kina nani. Imebidi kwanza nisubiri.
Yaani.
Sasa wewe ulikuwa unategemea sisi ndio tuji control.
Hebu wewe unatuwekea mipaka.
Mi leo mimi nina stress za kazi. Kwa hiyo leo nyinyi lazima mjicontrol ili mimi niwe, yani ni enjoy maisha.
Ndio. Hebu tuwe kama watu wazima.
Ni enjoy kazi yangu.
Hebu anza wewe hebu tujitambulishe kama watu wa kampuni sasa.
Tuwe kama watu wazima. Sawa. Jamani, mimi naitwa Gilbert Munga, ni mchekeshaji wima, stand up comedian, professional stand up comedian kutoka Tanzania. Sekunde karibu 10 za userious katika maisha yangu.
Naam, habarini mabibi na mabwana naonisikiliza kutoka hapo nyumbani. Kwa majina ninafahamika kama Deogratias Mboya. Lakini kwa jina la usanii ninafahamika kama Deogratias. Mimi bwana ni mchekeshaji. Yes, ni mchekeshaji sana sana wa jukwani, majukwaa, mchekeshaji wa wima au inafahamika kama stand up comedy. Lakini ukiacha hivyo pia ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Universal Comics ambayo pia inafanya show ya ucheshi inaitwa Watu Baki.
Ndio.
Kwa taarifa ambazo sijui kama ni sahihi ama sio sahihi, mbali na uchekeshaji, yani kuna professions zenu ambazo mmesomea kabisa. Wewe na ambao ni mwanasheria, najua umelisema hapo sasa hivi na narudia tena.
We.
Wewe sijui mwanasheria, wewe sijui nani, mimi sijui. Ila nataka tu kujua kwa nini mliachana na huo mchongo mkaamua kuchekesha watu.
Na Mungu atusaidie.
Kwa kweli.
In fact mimi sijaachana na mchongo wangu niliosomea. Mimi nimesoma Bachelor of Arts in Theatre Arts.
Okay. Okay.
Ni elimu jamii katika sanaa na maonyesho ya jukwaani. Kwa hiyo mimi nafanya maonyesho ya jukwaani, kitu ambacho nimesomea basics zake, na pia katika maonyesho ya jukwaani iwe ngoma za asili, choreography, maigizo, organization ya concerts, kila kitu kama hicho.
Okay.
Lakini mwenzangu hapa ndo yalimshinda huyu.
Huyo mtu baki mwenzio.
Bwana mimi mzee wangu aliona kitu cha kufanya cha maana ni kuweka hela ukamsomeshe sheria mchekeshaji. Nafikiri hasara ameshaipata. Sasa kinachotakiwa kifanyike hapa sasa ni kumfurahisha yule mzee at least kidogo.
Yeah.
Aone kwamba da ndio, lakini sasa tutafanyaje? Na ndo nishazaliwa hivyo. Mimi nimesoma sheria, nimesoma bachelor's ya sheria, lakini pia nimesoma masters ya sheria kwenye comparative law, economics and finance.
Oh.
Lakini pamoja na hayo maneno yote, mwisho wa siku cha muhimu ni heno heno.
Hicho ndio kinacholeta ugali mezani.
Look, it's not about the profession that you went through. It's more of the calling that you feel inside. Una purpose gani, una kusudi gani ambalo Mungu ameweka moyoni mwako. Mimi, nothing makes me happier than making people laugh, na nimeamua kusave ulimwengu kwa design hiyo, kwa kuwachekesha, kwa sababu kucheka ni kitu muhimu sana.
Wow.
Not only kucheka, but the facts. Mimi niko hapo kuwakumbusha watu kujicheka. Sichukulie it's very important.
Yani?
Kujicheka.
Kukumbusha watu wajicheke. It's very important. In fact, hiyo ndo, I think hiyo ndo njia ya basic kabisa ya self criticism.
As in how?
Sehemu ambapo unafanya kitu afu baadaye unarudi unasema, ila pale mimi nilikuwa ni mjinga. Ila pale nilipuyanga. Unajua hiyo tayari Unajicriticize mwenyewe, maisha yanaenda.
Hivi ni akili zangu
Lakini pia dadangu, hata ufanye nini utakufa tu. Yaani si unaelewa? Ngoja kumbuka na hilo, na usichukulie sana maisha serious sana. Utapasuka. Watu wameanza kuishi kutoka kipindi hicho mpaka leo watu wanaishi. Unaona? Sasa wewe si swala la kuishi, ni swala ambalo watu usichukulie serious sana.
Usichukulie maisha serious pia sana yani.
Wewe sio mtu wa kwanza kuishi. Lakini pili, nikiwa kama msanii niko hapa pia kuikumbusha jamii kujicheka.
Hapo ni msanii.
Kujicheka because kama ambavyo kujicheka ni important kwako wewe kama individual, jamii nayo inabidi tufike mahali tujicheke wenyewe, tuweze kufika mahali sema ya Watanzania mambo yetu.
Yeah.
Now you see the problem with Africa is we are letting other people criticize us. Yani tunaruhusu watu wengine watucheke. Unaona, alafu sisi kujicheka inakuwa ngumu. Yani ukimtania mtu tuje huko mara sijui kwa nini umemtania rais?
Yeah.
Comedian yuko hapa kukusanya watu waanzishe sio mapinduzi, wampindue rais. Alafu mtania rais ni kuonyesha kwamba rais naye ni mtu moja, lakini watu yeye naye asijisahau kwamba ni mtu. Hilo nalo ni muhimu. Unajua rais akiwa amesahau kwamba yeye ni mtu inakuwa nayo ni shida kidogo. Hilo la kwanza.
Tatizo, yeah.
And this I'm saying sio kitu kipya nachotunga.
Yeah, kweli.
This has always been in all cultures duniani.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa jester. Sasa more specific, kuna kitu kinaitwa court jester. Huyo ndio mtu pekee alikuwa anaruhusiwa kumtania mfalme.
Oh.
Yeye hakuwa anamtania mfalme kumuonyesha mfalme ni boya. In fact, mfalme na yeye alikuwa anafanya kazi moja. Yeye ndo alikuwa spy wa mfalme. Kwa maana ipi? Akipiga joke kuhusiana na maji machafu, watu wanasema maji machafu atakuua mfalme. Watu wakacheka. Mfalme anaelewa kumbe issue ya maji machafu hii inabidi niirekebishe.
Okay.
Na ndo kazi ya sanaa essentially. Ila sasa hapa watu wanahisi kwamba du, sisi tunataka kunani. Amna kwa sisi tuko hapa kuonyesha Watanzania Utanzania wao.
Yeah. Na Irene, tuna kauli yetu tunasema kila mtu ana ujinga wake.
Of course.
Yani sasa mtu pengine unaamini ujinga wako ni mapungufu, hapana.
No. Ujinga wako sio mapungufu, kwa sababu definition ya ujinga ni nini? Most likely utaenda utaona kuna njia fulani ya kufanya vitu afu ukafanya tofauti.
Yeah.
Hivi unajua ni katika ujinga ndo kuna creativity, eh?
Yeah, una ubunifu.
Eti ubunifu unatoka kwenye kuangalia vitu kivingine.
Unaona sisi kwa sisi comedians ukiua sana stejini, ukishuka ukienda backstage wachekeshaji wenzako wanakuambia, "Wewe jamani mjinga." Of course kwenye ujinga kuna kitu, kwa sababu ukiwa mjinga ndo unagundua kwamba kitu hakiendi hivi kinaenda hivi.
Yeah.
So it's either you create something au uta curate namna mpya ya kufanya vitu that way.
Kwa hiyo wajinga.
Kuna namna mimi ni mjinga mwenye akili sana. Lakini kuna saa mimi sasa, mimi ni mjinga.
Sisi tuko hapa kuwaonyesha Tanzania ujinga wao. Yeah. Iko hivyo.
Siamini najicheka.
Unaona sasa?
Kwa mfano, tunaongea sana.
Yeah. Oh.
Rushwa ni wadui wa haki. Tunaongea sana ila Watanzania tunaipenda rushwa. Hebu kwa nini hatuongelei kuhusiana na uzuri wa rushwa? Pale ambapo unakuwa una ngoja ngoja tuende taratibu. Pale ambapo unakuwa huna leseni, unaendesha gari na ndala. Ila kwa sababu una 5,000 mfukoni unajua niko sawa. Hiyo feeling mbona tuiongelei? Kwa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba kuna mambo kama hayo. Kumbe inawezekana hii rushwa tunashindwa kupambana nayo kwa sababu tunaipenda. Umeelewa? Siko kusema kwamba Tanzania ni sehemu mbaya.
Yeah.
Imekuwa serious ghafla.
Kwa wewe ambaye unafanya rushwa ndio tatizo la rushwa.
Na unajua
Yeah.
Yeah.
rushwa ukiisemea tukiutani kibongo bongo hapa imetawala. Kuna namna tu mwili wako wenyewe uko connected. Yaani ukiingiza tu mkono mfukoni kama unatoa rushwa vidole vinakunja hela kwa namna fulani. Kwamba hii inavyoenda hii.
Sema tu hawawezi kutuona, lakini kuna pozi fulani unajua Mtanzania ukimuita, yani kuna mtu akikwambia bro,
Njoo tuongee.
unajua kabisa kuna kitu hapa. Hivi unajua Tanzania tu, unajua nchi, jamii yoyote ambayo ina shida.
Yeah.
Kwa mfano, one of the things ambao kwenye jamii watu wakiangalia wao wanasema viongozi ndio wana shida ni. Lakini ngoja niwaambie, viongozi ni symptom. Tatizo ni sisi.
Yeah.
Yaani sisi ndo tunaopenda rushwa. Sisi ndo hayo yote tunao accuse viongozi.
Yeah.
Sisi ndo chanzo.
Yeah, of course.
Umenisoma? Kwa mfano, tuongelee mfano labda. Tuwe mfano.
Watu wana muda waulize, si tunaongea. Unajua ni interview.
Mnyi tu control.
Hebu pumzikeni kwanza. Anasema yuko pamoja na sisi.
Aje DM na naniliu nazo naniliu zile za kufunga zile hook zile mbavu zisitatuke.
Na mtu ukiona tuko hapa mpaka tunaondoka kwenye drive show hujacheka, stress zako hazijatoka, ujue matatizo yako ni makubwa kuliko vipaji vyetu, usituchoche.
Ui.
Tunabembelezana.
Tuna muda huu sisi.
Shule tuwabembeleze,
Na huku tuwabembeleze, jua kama jua linavyofanya piga na kuacha.
kazi tuwabembeleze, kucheka nako tuwabembeleze. Hebu endeleeni na vitu vingine bana, ambao hawajacheka watajua wenyewe.
Kwa kweli, tasnia ya uchekeshaji wengi wanaitazama, yani hawaitazami kwa ukubwa wake, na wanaamini kwamba soko la filamu ndo linafanya vizuri zaidi kuliko nyinyi vile mnafanya, hususan kwenye stand up comedy. Kwa mtu ambaye sasa hivi anawasikiliza na ana kipaji na anatamani kuinvest ama anaona hii ni biashara ambayo naweza nikaja kuifanya, inalipa?
Stand up comedy inalipa. Unaona useme
Kuinvest kama nani? Hiyo ni swali lingine. Kuinvest kama nani? Kuinvest kama msanii,
Yani kuinvest kama msanii.
kuinvest kama msanii.
Yes.
Yani kuna kijana huko anataka kuwa msanii. Aha.
Ndio.
Hiyo it depends. Ana kulipa inamaanisha nini? Yani kwake yeye, kwa sababu
Yani akija kipato kinachopatikana maisha yake atasogea au ndo ataganga njaa?
inategemea ataka asogee mpaka wapi. Si umeiona hiyo?
Ya watu msinichoshe.
Hii ni serious jamani, swali serious.
Okay, on a serious note. Stand up comedy inalipa kama utakuwa unajua njia zitakazokufanya stand up comedy kulipe.
Okay.
Okay. Na hizo njia so pengine ndio maana sisi pia tunajionaga kama ni wasanii lakini sio wasanii, kwa sababu stand up comedians wana aina yao ya maisha ya kipekee yao ambayo inawafanya labda pengine wanaweza kurana maisha, kwa sababu kiukweli stand up comedy ukiangalia kwa nje unaweza kuona inalipa, ila ukiwa ndani hailipi. Ni mpaka ujue mifumo fulani.
Okay.
Mfumo gani? Ni kwamba sasa ujue wewe ni individual. Stand up comedy ni wewe peke yako. Hizi tuna platforms ambazo zinatusaidia na ndio zinazosababisha watu waone kama stand up comedy inalipa. Lakini kinacholipa ni wewe peke yako. Una uwezo kufanya nini na stand up comedy na art yako? Kwamba mimi naweza nikafanya corporate gigs, mimi naweza nikaandika labda ni speech au ni nini, mimi naweza nikafanya stand up comedy na kitu kingine on top. Lakini ukisema unafanya stand up comedy peke yake kama peke yake,
Kama una kalamu na daftari na wewe ni msanii, andika yafuatayo. Kuna art ambayo ni sanaa na kuna biashara. Sawa, wapo wasanii wengi sana wanakufa njaa. You get what I mean? Na kuna wafanya biashara wengi sana pia ni failures. But my point is this. Kwamba unajua kuimba, it doesn't matter. Kwamba unajua kuchekesha, it doesn't matter. In the sense of turning, kubadilisha hicho kitu kuwa pesa. Yaani wewe na kipaji tu haitoshi kukulisha. You have to understand kama msanii kwamba kuna side ya sanaa, kuna side ya biashara.
Okay.
Anything kinaweza kulipa, hata kufuga mende. Issue ni side ya biashara imekaaje, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Sasa ucheshi na uko hivyo hivyo, wasanii waelewe kuna wewe na kubadilisha kipaji kutoka kuwa hicho tu kipaji kuchekesha watu kuwa biashara, then you would need professionals pia wengine, na ndio maana una kipaji chako kinakuwa kina kusudi kwa watu wengine, si unanielewa?
Yeah.
Yeah.
You also employ other people. Na hii ni swala, sio utafute manager mtu wa kukulea, no.
Yeah.
Huh? Yeah, no.
Unaelewa? Yani sio kama meneja kwa maana ya kukulea. Kuna hii notion moja, samahani nimeenda mbali kidogo. Kuna hii notion moja ya kwamba kwa sababu unataka kuwa msanii, then unatakiwa utafute mfadhili.
Yeah.
We need to stop thinking that way.
Asa unataka mtafute nani?
Unatakiwa utafute mtu mwingine ambaye yeye kwa mfano ana talent nyingine. Namuita Ibra hapa. Yeye ana talent yake utaisikia. We are partners. You get what I mean?
Okay.
Sio kwamba huyu ananifadhili. Unanielewa? So kumbe kuna wakati huo kuna vijana wamesoma biashara, wengine wanapenda biashara, wako mtaani wanalandalanda.
Mnafanya kazi pamoja, team. Okay.
Kuna msanii huku anashindwa kukutana na wenzake, au uunganishe huyu ana hiki, huyu ana hiki, aunganishe watoe brand iende. Tunasubiri sasa atoke PDG mmoja akupela. Kisha kusema hayo, mabibi na bwana, naomba nimlete kwenu business developer wa kampuni ya Universal Comics, ndugu Ibrahim Ibrahim.
Ala.
Mungu wangu.
Kazi ipo.
Na Mungu atamsaidia.
Si kidogo.
Huu utambulisho mzito sana, lakini nashukuru sana. Majina yangu mimi ni Ibrahim Ibrahim, ni business developer kutoka Universal Comics, ambao product yetu ya kwanza kabisa ndio hii Watu Baki, ambao tunashukuru sana sasa hivi inafanya poa. On top of alichokuwa akizungumzia kuhusiana na sanaa, huenda kuna mwingine sasa hivi aliko huko ameogopa.
Asiogope kama ana talent, aanze kutafuta njia. Tunachoshukuru ni kwamba saizi tuko kwenye ulimwengu wa information technology. Vitu vinakuwa kwa haraka sana. Watu Baki imezaliwa mwaka jana mwishoni karibu September, right? Lakini November. Lakini tuna mwaka mmoja sasa hivi tumeshafanya vitu vingi sana vikubwa.
Kwa nini wewe ni muhimu kwa Deo?
Yes.
Labda mtu ajue kwa nini yani anamhitaji mtu kama wewe.
Yeah.
Kwa nini anamhitaji business developer?
Yes, alichoongea Deo kiko sahihi sana. You need a business developer kwa sababu wewe sio kila kitu.
Okay.
Wewe Mungu atakubariki talent. Hizo professional nyingine kuna mwingine amebarikiwa kuliko wewe. Kwa hiyo kama Afrika kitu kikubwa kinachotusumbua, tunaamini kwamba kuwa champion ni uwezo wa kufanya mavitu yote peke yako.
Yes.
Basi wewe ndio unakuwa champion. Kumbe kuwa champion ni uwezo wa kutumia potential za watu wengine katika ndoto yako ili kukamilisha kitu limoja likubwa zaidi. Kwa ili mradi mmoja mkubwa uendelee, inabidi sasa uchukue na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine.
Tukiweka kwenye maneno marahisi, kwa mfano sasa hivi kuna watu wanachekesha, wanatengeneza content, wanaziweka Instagram.
Yes.
One thing we need to understand kama wasanii ni kwamba kuna corporate world huku, kuna EastAfricaRadio na sponsors wenu wa vipindi hao. We are living in the information age na content is the new gold wanasema. Tunaishi kwenye sijui zama za taarifa na content, sijui maudhui ndo mchongo. Sasa mchongo wa maudhui sio kwamba ukichekesha tu ndo unakuwa mchongo. Hawa sasa hivi wana advertise kwa kupitia maudhui. Kwa hiyo utapata mtu kama Ibra ambaye yeye sasa ataifuata hiyo kampuni, kwa mfano East Africa ambayo inataka kutangaza kitu fulani, ataongea naye, bwana, mimi ninakuletea mchekeshaji ambaye anaweza akapush comedy, push product yako hivi na hivi na hivi. Yule sasa ndo anasema bajeti yangu mimi ni hii, lakini biashara hiyo, kazi hiyo sio ya kwangu tena, mimi sio lazima niifanye mimi. Ndio maana yupo huyu kwenye specialize. Sio tumeelewana hapo?
Hapo nimekuelewa vizuri sana.
Sawa.
Na hiyo sio udalali. Yaani hiyo ni professionalism kwa sababu Sio mtu kati.
Sio mtu kati wewe.
Yaani eleweke. Ongeza.
So you guys are a team.
Yes.
Okay.
Sisi ni team. Lakini kwetu
So mna mtu wenu labda wa digital ambaye ana platform
wapo kila idara, tuna kila idara kama kampuni.
Hii ni kusema kwamba sisi kama generation mpya ya stand up comedy tunathamini kwamba kazi yoyote ya sanaa ni value chain ya watu wengi.
Yeah.
Wewe utakuwa na kipaji kimoja, lakini kuna brother anatupiga picha hapa. Hicho nacho ni kipaji chake na ni art yake ya kipekee yake.
Yes.
Kwa hiyo tumeipeleka sisi mbali kuona hiyo value chain hadi kwenye upande wa biashara kwamba sisi ni wasanii peke yake. Hatujui wala hatuna uelewa wa upande wa biashara umekaaje. Kwa tunatafuta professional wa biashara anayeweza kucommunicate kibiashara, anayeweza kuongea na corporate world, wakaleta hao watu wakamaintainiwa, sisi tukatoa tu product ya sanaa. Na kwa biashara na sanaa vikaenda kwa pamoja sasa.
Sasa
Mwisho wa siku tunazungumza hapa, sio kaona maana Watanzania kwa kukuza mambo. Unaweza kusema business developer akahisi labda ni mtu ambaye lazima atoke Ulaya, sijui nini. Yaani anza na hicho hicho ulichokuwa nacho hapo, hicho ulicho nacho hapo, anza nacho hapo. Kuna mtu amesoma business hapo. Kuna mtu hapo ameshauza uza vitu vimeenda hapo. Mwambie bwana, hivi hatuwezi kuuza huu ujinga au muziki hatuwezi kuuza. Anza na huyo huyo. Usitafute mwingi. Umeona sasa wanataka complicate. Wapaka eti mpaka waseme tupate washauri si wataalamu kutoka Ulaya. Ni hapo hapo mtaani kwako.
Okay. Deo, wewe ni kijana ambaye una kampuni ambayo inachukua watu wenye vipaji vya uchekeshaji. Una determine, unatumia vigezo gani kujua kwamba Irene ananifaa kwenye timu yangu, amequalify?
Kwani unafikia hata hilo swala ni la kwangu mimi mwenyewe? Amna, wewe ni hilo swala ni katika mambo ambayo yako kidemokrasia. Unajua si tasnia yetu bwana. Utakuja mtu yote interested. Kuna njia za kucontact kwenye page zetu na nini zipo.
Yeah.
Unapiga simu, yani una contact, tunakupa namba ya simu unapiga.
Kuna interview kabisa.
Interview yetu sisi. Watu wamekaa tu hapo wakwambia haya, tupe vitu.
Haya, tupeni vitu.
Unaona sasa? Alafu na kweli tu
Na sisi tuna usaili wetu.
na kweli unajua nilichokosea nini? Nimesema sio
Umeiland vizuri.
Nimeland vizuri. Lakini hii ni interview.
Na ni interview na
Si ndo hapo sasa.
Ndani ya interview.
Nimesikia hapa kuna muda watu wamesema nilikuwa na nani mambo ya Taifa Stars nini. Ninaomba niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Sisi tunaungaunga. Yaani ni ukweli fulani mgumu ila tuupokee. Yaani sisi bado tunaungaunga. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tu lower your expectations.
Yeah.
Punguza expectation. Uko Afrika.
Ndo tunajitafuta. Ndio maana mambo yetu ya kuungaunga. Kwa hiyo Tanzania kuingia kombe la dunia hilo jamani tusahau kwa Taifa Stars ipi? Hii ambao kuna siku tunasema under 20, Taifa Stars under 20, lakini kabla mechi haijaanza kocha ndo anasalimia wachezaji shikamoo ngasa. Shikamoo Kaseja. Hiyo ya kuungaunga hiyo ambayo tutafuta tuseme tafute vipaji under 20 vitufae. Hiyo ambayo umemchukua mtoto wa mjomba wako miaka 35 umeungaunga umweke. Hiyo ndio unategemea tuchukue kombe la dunia. Jamani, subiri bwana. Tunaungaunga.
Sema nchi bwana, watu wana maneno mazuri. Kwa hiyo kila unayemwamini hakikisha unamwamini mtu kwa akili pia. Sababu nchi huwezi kufanya jambo baya ukafanikiwa. Hii nchi. Wewe sasa hivi jichukue hapa, stress zimekujaa, nenda pale PSF complex gorofa la juu kabisa, unataka kuruka. Watu wanakuja wanakubembeleza, wanakulilia, hamna bwana, usiruke, usiruke, wanakulilia, shuka. Unadanganyika na wewe unashuka, umebembelezeka taratibu. Watu hao hao wanakupiga mpaka wanakuua. Fanya utani na Watanzania.
Sasa kwa hapo ufanye lipi? Si bora ungejirusha.
Aya, hii nchi usiamini mtu wewe unakaa
Wewe mpaka unafia kujirusha ni kwa nini? Wewe tafuta kusudi ya maisha yako. Just look at what you love and do it. Just that. Yaani hamna kingine cha kufanya bro.
Okay, imekuwa njema sana kuwa na watu baki hapa ndani. Naamini pia kuna EastAfricaRadio na TV tunazungumza sana na vijana pia. Naamini wengi wanawatizama nyie kama tunasema role models ama nini. Yes. Ni nataka mtu ache kila mtu na nukuu yake ambayo kijana hata akilala akiamka atasema Deo alisema hivi. MC alisema hivi. Ibra alisema hivi.
Wakati wanafikiria kuacha nukuu zao. Mimi naomba hizi nukuu zibaki kwa makampuni, mashirika. Na kila mmoja ambaye ana lengo la kudeliver message yake, kupushi biashara yake kwa sasa hivi.
Yeah.
Hakuna njia rahisi iliyothibitishwa kubwa zaidi ambayo you can deliver what you need to deliver to your people kuliko comedy. Kwa sababu tafiti zinatuambia matangazo mengi yaliyofanywa kwa comedy ndio yaliyobaki kwenye vichwa vya watu kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Leo sisi hapa tumecommunicate ukweli mwingi sana mkubwa, lakini katika namna ya kucheka.
Yeah. Absolutely.
Yani ni njia ambayo pia ni rahisi kwa sababu humuoffend mtu, mtu hajisikii vibaya. Kwa hiyo tunaweza hata tukahamasisha watu kuhusiana na corona kwa kuwaambia vitu ambavyo wanakosea kabisa, lakini in such a way wakajicheka, halafu wakachukua kitu kwamba nikifanya hichi napotea. Kwa hiyo kama tunahitaji najua hivyo vitu viko nyingi, kampeni ziko nyingi sana.
Yeah. Yes.
Tujaribu upande huu wa comedy. Ni sehemu ambayo mtaona kabisa changes nyingi sana zikitokea, kwa sababu watu wanapenda kufurahi, watu wanapenda kutokuwa na stress. Lakini ukiwa na stress, ukimfuata mtu stress sana lakini ukija kwa njia ya comedy, mimi nadhani ni njia ambayo itasaidia sana vitu vingi sana kwenda vizuri.
Asante sana Ibrahim. MC Moga?
Mimi cha kusema cha kwangu kikubwa ni kwamba tuwe na macho ya kuona mbali. Nasema hivi kwa wazazi ambao pengine wanaona watoto wao wana vipaji fulani. Mimi katika marafiki zangu wote niliowafahamu, hata Mungu akitujalia international stages, utagundua kwamba kuanzia wakiwa wadogo kuna vitu walikuwa wanavifanya in common. Kwa mfano mimi sijawahi kukosa darasa lolote la maigizo. Maigizo ya shuleni, tiki tiki tiki, tundu tundu la shuleni, sijawahi kukosa.
Mwili wako unaruhusu.
Ukimuuliza pia Deo naye atakwambia story hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi naona kuna fursa kubwa sana tukianza kuangalia watoto kwa namna nyingine. Pia hizi teknolojia tunawanyima, lakini pia tuangalie kama zinaweza kuwasaidia tukiwaruhusu kwa namna fulani, kwa sababu hata nje huko wanapewa kwa capacity fulani na wanafika mbali.
Yeah.
So to invest pia kwa watoto wetu hasa hasa kwenye vipaji. Yeah.
Beautiful. Mbona kama umefikiria sana? Ni jambo serious unataka kutuambia?
Tunajaribu kuwa serious. Okay, nataka niweke kifupi.
Anza kwanza, nashukuru sana.
Nashukuru sana. Nataka niliweke kifupi. Tanzania ndo nyumbani kwetu. This is home. This is all we know. This is probably all we'll ever know kwamba tutasafiri. So hapa ndo panatakiwa patupe furaha. You see? And what I know is furaha sio kila siku tafurahi. Na issue sio furaha, but most important is this is where we're going to find our meaning. Nataka kusema nini? Bwana, wewe ulioko hapo ambaye unasikiza sasa hivi, whatever it is you want to do, kuna sababu wewe unaisikia hiyo sauti hapo. Hiyo ya kwamba sijui nifanye hivi. Hiyo hiyo mwanangu, hiyo hiyo sio kinyonge, tembea nayo. Hiyo tembea nayo. You don't know hicho kitu ambacho sasa hivi unakiona kama ni kidogo kinawafaa watu wangapi. Sisi tuko hapa tuna mikataba mikubwa tu na makampuni makubwa, kwa sababu ujinga wetu Umewafaa.
Yeah.
Usichukulie kinyonge rafiki yangu. Your life matters, what you do matters. Hivyo.
Sawa.
Jamani, mimi kwa kuongezea ya mwisho kabisa, Ijumaa tarehe 26 sisi tuna show Arusha. Kwa hiyo kwa wasikilizaji wetu, wasikilizaji wenu ambao A-Town asiri, na mimi unajua nichalia are.
A-Town.
Mimi nimezaliwa Chuga, Kimandolo pale.
Dada yenu huyo.
Sister yangu hapa nimemuona nikajua mbona huyu sister yenyewe kama namanya hivi ni aje? Nimeshawahi kumuona Ulolo. Sister huyu wa home kabisa.
Binafsi nimefurahi sana Irene, na uhakika msikilizaji wa Drive Show Ndinga Mpya Town ameenjoy.
Yeah.